Mambo vipi? Karibu sana. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukuhamasisha wewe mwanamke kuhusiana na umuhimu wa kujijenga, wa kujitegemea hasa kiuchumi. Wanawake wengi wanateseka kwa sababu za utegemezi, na hizi fikra za utegemezi ni fikra ambazo tumekuzwa nazo. Mila na desturi zetu zimewafanya wanawake wengi wapende kubweteka, wapende kuwategemea wanaume. Ndio maana unakuta wanawake wanatafuta wanaume wenye pesa, wanakaa kutafuta tu wanaume, wanaume, wanaume. Sio vibaya kuwa na mwanaume, lakini ni vibaya kuwa tegemezi kwa mwanaume, kuona maisha yako yanatakiwa kuendeshwa na mwanaume. Hicho ndio kimefanya wanawake wengi leo wamekuwa wanapitia ukatili wa kijinsia, wananyanyasika na hawana pa kwenda. Wanajua nini cha kufanya, lakini hawawezi kufanya kwa sababu hawakujijenga, hawakujiandaa kujisimamia, kujitegemea. Kwa sababu mwisho wa siku huyo mwanaume sio Mungu, huyo mwanaume anaweza akatangulia mbele za haki, huyo mwanaume anaweza akafilisika, huyo mwanaume anaweza akaacha kukupenda, akaanza kufanya mambo yake mengine. Wewe unaishije? Kwa hiyo lazima sasa wewe kama mwanamke uamke, uangalie kusudi la Mungu la kukuumba wewe ni nini. Sio kuja kuwa tegemezi kwa mwanaume. In fact, kama una mwanaume ni kusaidiana, wewe ni msaidizi. Kwa hiyo msaidizi sio goalkeeper, msaidizi sio tegemezi. Msaidizi ni mtu mwenye nguvu, mwenye uwezo, anayeweza kuyajenga maisha yake na maisha ya watu wanaomzunguka. Manake mume wako pia unatakiwa kumsaidia kufikia ndoto zake, manake kumwekea mazingira ambayo yatamrahisishia yeye aweze kufanya kazi vizuri, lakini na wewe ukiwa tayari unaweza kufanya hizo kazi. Nikitoa mfano mzuri, nataka nimtolee Mheshimiwa Rais hayati aliyepita na rais wetu wa sasa. Alikuwa makamu wa rais msaidizi, lakini baada ya rais kuondoka kupumzika, sasa hivi anashika nafasi ya urais. Maanake alikuwa na uwezo wa kufanya yale majukumu ya urais. Sasa wewe kama mwanamke una uwezo gani? Vitu anavyovifanya mume wako wewe unaweza kuvifanya, unaweza kuleta uchumi, unaweza kuendeleza uchumi wa familia. Mume wako siku akiwa hayupo, wewe unaweza kuendeleza, watoto wanaweza kusoma shule hiyo hiyo, wanaweza kula vizuri, wanaweza kulala vizuri, wanaweza hayo yote wewe kama mwanamke una uwezo wa kuyafanya, na wako wanawake wengi wanafanya. Na wewe usiendelee kulala, usiendelee kuwa tegemezi, usiendelee kuwa na fikra za kizamani zilizopitwa na wakati, za mila na desturi ambazo ni potofu. Hapana. Tumia nguvu, uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako kama mwanamke ili uweze kujikomboa. Acha kulialia, si mwanaume kanitelekeza, si kaniacha watoto, unazunguka, unapambana. Badala utumie nguvu zako kutafuta kipato, unazunguka barabarani kulia, unamaliza sijui ustawi, sijui umeenda wapi. Sawa, lakini wewe mwenyewe una uwezo wa kuendesha maisha yako. Mungu ameweka huo uwezo ndani yako. Kwa hiyo kuanzia sasa jitambue. Fuatilia programu zetu ambazo tunazifanya kwa ajili ya kumuempower mwanamke aweze kujitambua, aweze kujua uwezo wake na aweze kujiletea maendeleo. Siku wanawake ambao wataweza kusimama na kujitegemea kiuchumi ndio siku ambayo ukatili utaisha katika nchi hii, kwa sababu hakuna mwanamke atakayevumilia upumbavu. Hakuna mwanamke ambaye atakubali kukaa kwenye sehemu ambayo hathaminiwi, hapendwi, haonyeshwi hakuna mwanamke atakuwa, ukijipenda wewe kwanza, utahakikisha maisha yako ni bora, utahakikisha vile vitu vizuri unavyotamani unajifanyia. Unataka kulala pazuri, unataka kula pazuri, unataka kuendesha gari, unafanya kazi, kwa sababu Mungu ametupa uwezo wa kufanya kazi. Angalia wanawake, angalia rais, tuna rais mwanamke, angalia mawaziri, angalia viongozi mbalimbali, angalia wafanyabiashara wakubwa wanawake. Why wewe? Kwa nini usiwe wewe? Kwa sababu wewe mtazamo wako hutaki kuubadilisha. Ya? Sawa, umekuzwa na mila na desturi potofu toka sasa hivi. Hivi unavyosikia wanawake kama hivi ninavyokuhamasisha, uwezo unao toka kwenye hayo mafikra ya kizamani. Angalia Mungu ameweka uwezo gani ndani yako. Anza kupambana taratibu. Ndio maana nawaita kwenye Wadada Center, njooni muanze maisha yenu upya. Haujachelewa. Unaweza kufanikiwa ukiwa na miaka 40, miaka 50, miaka 60. Hujachelewa. Still unaweza, you can make it. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi kazi yangu ndio hiyo niliyokuja kuifanya hapa duniani, kuambia wanawake you can make it. Wewe you are a superwoman. Wewe usitegemee binadamu, tegemee Mungu. Yeah? Thank you. Tuendelee basi na imani kwenye posti zangu nyingine za 50-50 tumeongea mambo mengi sana ya uwezeshaji wa mwanamke. Hakikisha unaangalia. Kama unanifuatilia basi pay attention kwenye hizi program nazofanya, posti nazo Toa zote zinalenga kumkomboa mwanamke. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke ambaye unataka ku maximize potential unayo, kuitambua, kuitumia ili uweze kujiboresha, hakikisha kila ninachokuwekea kiangalie kwa makini, kwa jicho la tatu. Kuna kitu cha kujifunza kitakachokusaidia wewe, kwa sababu hiyo ndo kazi yangu.